Maalim leo ametoa onyo kwa wanasiasa wanaopanga kufanya ghasia kwenye wakati wa uchaguzi mkuu. Maalim anasema mikakati imewekwa kukabiliana na utovu wa usalama, akiwataka wanasiasa kuwa makini wanapofanya kampeni zao. Mwandishi wetu John Wanyama alizungumza na mratibu huyo kutoka Eldoret.
Naam, ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa umeshuhudia maafa mengi ya vifo ambapo watoto na wakina mama wameweza kuuawa kupitia bunduki, lakini hii leo kuna yule ambaye ni mratibu wa eneo hili ambaye amefika hapa kuhakikisha kwamba anazungumza na washikadau katika sekta hii ama katika asasi hii ya usalama, na tuko naye hapa tuzungumze nawe habari ya siku hii ya leo, na asante sana kwa kupata fursa ya kuzungumza nasi. Pengine ni nini hususan ambacho mmekuwa mkiangazia sana kuanzia hapo jana hii leo?
Asante sana Citizen TV. Majina ni Maalim Mohamed, Regional Commissioner Rift Valley, nikiwa na wenzangu walinda usalama kutoka sehemu eneo la Bonde la Ufa, ile Regional Security Intelligence Committee, na pia tuko na County Security Teams kutoka sehemu za Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Turkana, na pia tuko na wenzetu na National Steering Committee na pia Interreligious Council of Kenya. Kabla ya hii mkutano ya leo nimeshinda katika North Rift tangu Jumapili tukitembea na wenzetu kona ya kuwa tumeweza kuwatembelea walinda usalama wenzetu na washikadau mbalimbali kuona ni hali gani tunaweza tukashirikiana kuweza kutatua hii utovu wa usalama katika sehemu hiyo ya North Rift kwa jumla, na tumeenda mpaka sehemu za Kainuk, tumekuwa na mkutano ambaye imefana sana, tukaja sehemu za Kapenguria na tumekuwa pia Trans Nzoia. Jana tumeshinda Uasin Gishu. Nimekuwa na kikao na team ya Bwana Sisi na Deputy County Commissioners, machiefs pamoja na manaibu wao kujadiliana hali ya usalama katika sehemu hii. Uasin Gishu tunajua historia ya hapo awali inatueleza yale mambo yamefanyika kila wakati wa uchaguzi, lakini dalili ni mzuri. Tukiona ile mkutano wa shikadau mbalimbali, viongozi wa dini, walinda usalama, Council of Elders, vijana wetu, kuna ushirikiano wa hali ya juu. Wale watu tu tunawaambia wafate vile viongozi na Wakenya wanaongea ni wanasiasa, lazima watii vile Wakenya wanawaambia. Omba kura kwa utaratibu, kwa lugha nzuri ya kushawishi mtu anaweza kupatia kura namna gani, lakini mambo ya vitisho haitakubalika. Hatutishii mtu, lakini sisi tunasema tuko tayari kukabiliana na yeyote ataweza kuchochea wananchi katika sehemu hii. Uasin Gishu ni mahali wakazi wa Kenya, the face of Kenya, kila jamii utawapata. Wamekaa kama ndugu na dada, jirani mwema. Vile wameendelea kuishi ndio tunawaambia waendelee kuishi namna hiyo. Campaigns zitakuja, tutafika election, Mungu atujalie, election itafanyika ni siku moja, lakini Kenya kama nchi itabaki maisha na milele. Kwa hivyo bado mtabaki kama jirani, kama ndugu na dada. Hiyo ndo wito wangu. Walinda usalama tuko macho, tumejipanga vilivyo. Tuko tayari kushirikiana na washikadau mbalimbali kuhakikisha kuna usalama, kuna amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Lakini kama kuna mtu ana lengo ya kutishia wengine, hata tu, kuna mambo ambayo hatutaambia Wakenya kupitia kwa media, hayo ni siri yetu. Tumekuja kuulizana labda ni nini inaweza ikatishia amani katika sehemu hii, na tumepata moja mawili matatu, hasa zile sehemu tunasema hotspots katika Uasin Gishu. Tunajua ni kama sehemu 6, 7, 8. Tutajipanga vilivyo. Vijana wetu wasitumike vibaya, kwa sababu kawaida wanaleweshwa na ndio wanaambia tuingie kwa barabara tufuruge amani. Tunataka kuambia mwanasiasa yule anakuambia hiyo, eleze ya kwanza, hebu lete kijana yako, lete msichana wako, yani watoto wako watangulie kwa hiyo maandamano, sisi tutawafuata nyuma. Hiyo ndio ile ujumbe tunataka kuambia vijana wetu. Ile ingine kama nchi vijana wetu wamesema kuna ile mambo changamoto ya kutokuwa na kazi, ile mambo ya unemployment.
Employment ni njia gani tunaweza kukabiliana naye? Ni kuhakikisha kuna waweka rasilimali katika nchi hii, ile investors, na investors watakuja kwa wingi ikiwa tutahakikisha kuna usalama, kuna amani, uchaguzi iwe na amani, tutapata watu wengi kuja kuwekeza rasilimali zao katika nchi yetu, industries na mambo mengi, na kazi utapatikana.
Naam.
Naam.
Pengine tukiangazia swala la mapigano na mauaji ambayo yameshuhudiwa katika eneo hili, ni nini hasa kimefanyika baada ya serikali kusema kwamba mtachukua bunduki ambazo si halali? Nini kimeendelea kufikia sasa?
Kweli kwanza kuambiwa na kujionea ni mambo tofauti. Ndio maana sisi kama regional team tunaenda kushirikiana na wenzetu County Security Intelligence Committee, zile sub counties, na ujue serikali imewekeza rasilimali ya hali ya juu katika sehemu hii ya North Rift. Tuko na formed up units ama special units, utapata GSU kila mahali, RDU wamejaa, ASTU wamejaa, polisi wa kawaida mpaka sasa, kwa sababu hatutaweza kuwa kila mahali. Ombi ilikuwa ni tuwapatie National Police Reservice. Wakumbuka nikilaunch na wenzangu sehemu za Mochongoi, na kusema ukweli wamelete usalama, utulivu katika hiyo sehemu. Labda baada ya mwezi tulishuhudia incident moja juzi, na hiyo ilikuwa ni bahati mbaya, lakini pia tuseme kazi imefanyika na tuweze kuwashukuru officers wetu, tuwapatie motisha, si mambo ya kusema tu mabaya kila wakati. Serikali inafanya nini? Serikali imefanya mengi. Wewe mwenye unauliza hiyo maswali pia tunakuuliza wewe unachangia namna gani katika hali ya amani. Wenye wanamiliki silaha haramu tunasema ile voluntary surrender of firearms. Hapo awali unakumbuka operation imefanyika, silaha zikapatikana kutoka sehemu za West Pokot, Turkana. Lakini ikiwa mtu hatatii ya serikali itabidi tufanye forceful disarmament, na hiyo ikifanyika tunajua kutakuwa na kilio. Kwa hivyo hatutakufika huko. Kabla hatujafika, ni vizuri watu wajitolee, wapeane hizo silaha haramu kwa serikali, kwa sababu huwezi ukawa wanategea. Wewe kazi yako ni kwenda kubeba mifugo ya watu na kuua. Unaenda kuua mzee wa miaka 80 na harmless, ako na mbuzi 20 30. Kama unataka kwenda na hizo mbuzi, si uchukue. So these are people, these criminals, tunaona kama ni watu wako na agenda nyingine because they want to inflict pain. Mbona uue? Kwa sababu banditry, cattle rustling ilikuwa tangu zamani, lakini sasa imekuwa na mauaji ya hali ya juu. Kuna ujumbe wanajaribu kupeana, mambo mengi ambayo hatuwezi kusema katika media, lakini tunaifuatilia, tunafuatilia. Kwa hivyo jamii, wakazi wa hiyo sehemu ya North Rift ni pia waketi waseme enough is enough. Hii si maisha, this is a horrible life. Wewe unapeleka mtoto wako badala ya kumsomesha afike mahali maalim na wengine wamefika, kwa sababu that is the best investment in life a parent can do for his child. Badala ya kuwasomesha, tunasema free and compulsory primary education. You transit to secondary school. Hakuna mtu atakufukuza kwa sababu hujalipa karo. Serikali imesimamia ambaye tunawakilisha. Sasa wewe badala ya kuelekeza mtoto huko, unamwambia jifundishe vile utabeba silaha kwenda kuchukua mali ya wenyewe na kuwaua. I want to tell the communities in those counties, 20 years down the line, they will have no generation. Watajilaumu wenyewe. It is the high time they go back to the drawing board na waseme this is enough. Enough is enough. Let us look for other way of survival.
Naam, asante sana. Huyo ni mratibu wa katika bonde hili la Ufa, Maalim, ambaye tumeweza kuzungumza naye akisema kwamba wako ange kuhakikisha kwamba asasi zote za usalama katika eneo hili zinafanya kazi, hasa wakati ambapo tunakaribia uchaguzi mkuu mnamo tarehe 9 mwezi wa 8. Anasema kwamba kila kitu kishwari na usalama umeimarishwa, hivyo basi kuwataka wakazi wakae kitako wakitarajia kwamba watapiga kura zao kwa amani, na yule yeyote ambaye atajaribu pengine kuleta vurugu ama kuleta yale ambayo italeta mshike mshike katika eneo hili, basi anaambiwa chuma chao kimotoni. Kwenu studio.